Mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana inaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole na wanafunzi kutoka Sudani, wanachuo hawa ambao wamekuja kuhitimu mwaka wao wa mwisho kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili. Wanafunzi hawa baada ya kuonekana Mwenge wakiendelea kutafuta viwalo, wakiendelea kutafuta nguo za kuweza kuvaa na kuwastiri. Juma Lokole ameweza kuposti moja ya picha safi kabisa ikiwaonyesha wanafunzi hawa kutoka Sudani wakiwa zao Mwenge. Lakini Juma Lokole alikuja akaandika moja ya caption ambayo imewachekesha watu wengi sana. Juma Lokole amekuja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba Wasudani wapo zao Mwenge wanasaula nguo, Wasudani wapo zao Mwenge wanasaula nguo. Sasa nao ndo wanavaa na makoti ya udaktari ka sasa na wao ndo wameamua kuvaa kabisa na makoti ya udaktari wakiwa mtaani. Inaonekana kama na mtaani wanauguza watu, wanatibu watu. Juma Lokole anasema kwamba kweli hata mtaani wanaendelea kuvaa makoti ya udaktari. Huo ndio ulikuwa ujumbe wa Juma Lokole, lakini maoni yamekuwa ni mengi sana, akiwemo Diamond Platnumz ameweza kuandika komenti yake, Haji Manara na watu wengine wengi tu wameandika komenti zao kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole baada tu ya kuposti moja ya posti hiyo na picha hiyo ambayo unaitazama hapo. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wameongea nini kuhusiana na hiki kinachoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Platnumz aliandika maoni yake kwa kuweka emoji za kucheka tu. Yeye aliweka emoji za kucheka, lakini huyu hapa alimtag Diamond akasema mzee tulia wewe. Lakini huyu akasema anaendako sasa hivi jamani. Lakini huyu akasema kwamba kama nakuona Simba. Lakini huyu akamtag Diamond Platnumz akaweka emoji za kucheka akasema kwamba mwache kukurupuka ise, ona hilo tako kama chapati. Do, mwache kukurupuka ise, ona hilo tako kama chapati. Lakini huyu hapa akasema kwamba naona unacheka utakuwa umepona wewe. Naona umecheka utakuwa umepona wewe. Lakini huyu hapa akasema kwamba haya kazi kwako bro Diamond Platnumz. Lakini Haji Sunday Manara akaandika emoji yake kusema wewe huu mbea hadi uje kukutoa roho kuku wewe. Lakini Juma Lokole akamtagi Haji Sunday Manara akaweka emoji za kukimbia. Lakini huyu akasema kwamba kuna mtu kafanana na huyu aliyetupa mgongo ambaye hajavaa koti kama yeye kabisa, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kukimbia. Lakini huyu akasema kwamba sio angekuja hata nice store tu, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba wamekuja hadi Kariakoo aise, ni kweli ni visu ila shepu ni la football, yani ni kweli ni piskali, lakini shepu lao ni shepu la wanamichezo. Lakini huyu hapa akasema kwamba hivi hawa wanasoma udaktari au udereva wa mafuso, mbona hawana makalio jamani? Akaweka emoji za kulia. Lakini huyu akasema kwamba kutembea na hiyo mikoti wanaona ni fashion wenyewe kwani hawajui sheria ya hayo makoti jamani. Lakini huyu akasema kwamba mimi kinachoniuma mdoli umependeza kuliko Msudani. Wa mdau huyu kinachomuuma mdoli umependeza kuliko huyu daktari kutoka Sudani. Lakini huyu akasema kwamba hao sio Wasudani wa kikuu kweli. Oh, Wasudani wa kuagiza hawa. Lakini huyu akasema kwamba wamechoka balaa. Lakini huyu akasema kwamba wamekuja sasa, mbona wanachagua mitumba jamani? Lakini huyu akasema kwamba wala si wazuri, wasifia wana sifa nzuri kama zetu tu. Lakini huyu akasema kwamba nimeangalia kwenda nimegaili kwenda Muhimbili. Lakini huyu akasema kwamba jamani jamani, hata hawatutishi hawa kumbe au hawajui Nikola. Lakini huyu akasema njoo ushuhudie mnyangu. Lakini huyu akasema kwamba hao mademu mbona mikunjo hamna kitu hapo. Hawa mademu mbona ni mikunjo, hamna kitu chochote hapo jamani, hamna kitu Unaambiwa ni wazuri wa sura, lakini mashepu sasa utafikiri ametoka vitani leo. Lakini huyu hapa akasema kwamba kaka, naomba connection zao jamani. Lakini huyu akasema ni wabaya sana. Lakini huyu akasema kwamba nimegaili kwenda Muhimbili, bora nibaki na mke wangu aniuguze nyumbani. Nimeamini kumbe mimi nilioa peace. Lakini huyu akasema kwamba du, wamepigwa pasi nyuma kama sisi tu jamani. Lakini huyu akasema kwamba njoo uone wa Sudani wa Kiislamu jamani. Lakini huyu akasema kwamba ila ndo wamevaa makoti jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba wanatembea na lab coat. Wanatembea na lab coat, siwavue kwanza jamani. Nyie nyuma kuna tisha, nyuma kuna tisha balaa. Lakini mpaka sasa mkeka wangu umeshachanika jamani. Mpaka sasa hivi mkeka wake umeshachanika. Unaambiwa ni wazuri wa sura lakini umbo. Hakika maoni ni wameandika watu wengi sana kutokana na hiki kinachoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya JUMALOKOLE JJ kuweza kuandika maoni yake hayo kuhusiana na hiki kinachoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hebu acha tupitie, hebu subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante sana.